Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu ili tuweze kufahamisha taarifa zetu ambazo zinatokea maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na kwa sasa tunaelekea moja kwa moja kule maeneo ya Migori ambapo muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuelekeza mkutano wake katika eneo la Migori, ambapo muungano huu umeweza kufanya mkutano eneo la Migori ama kaunti ya Migori. Aidha, taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba yule ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, namzungumzia Wycliffe Oparanya, amefunguka na kuweza kumsuta vikali Cleophas Malala akisema kwamba Cleophas Malala anatumika na Rais William Ruto ili kuweza kumaliza muungano wa Azimio la Umoja na pia kuweza kuzima chama cha ANC na chama cha Ford Kenya. Kulingana na yule ambaye alikuwa gavana wa Kakamega, namzungumzia Wycliffe Oparanya, anasema kwamba Rais William Ruto anamtumia yule ambaye ni Cleophas Malala kuweza kugawanya eneo la magharibi mwa Kenya ama Western part of Kenya ili kuhakikisha kwamba eneo la magharibi mwa Kenya linasambaratika na kuhakikisha kwamba ifike hapo mwaka 2027 William Ruto atakuwa anajinyakulia kura nyingi katika eneo la magharibi mwa Kenya. Sijui maoni yako ni yapi hapa kuhusiana na taarifa hii yake Wycliffe Oparanya ambaye anasema kwamba Cleophas Malala ni mtu ambaye hajielewi, akisema kwamba Cleophas Malala anatumiwa na Rais William Ruto ili kuweza kusambaratisha eneo la magharibi mwa Kenya, ukipenda Western part of Kenya. Nipe maoni yako pale chini, na pia kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Kumbuka hapa tunakufahamisha taarifa za ukweli na taarifa za kuaminika.